Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha vya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV. Na takriban wiki ya pili sasa na kwenda ya tatu hii, tuko katika mapori haya ya jiji hili la Dodoma wilayani Kondoa, ambapo lengo ni kukuelewesha kwa vitendo, kukufahamisha kwa vitendo ili uweze kujitibu mwenyewe pindi tu afya yako inapokuwa mgogoro. Maana afya ni mtaji na kuumwa tunasema ni suna. Sasa vipi unaumwa alafu ushindwe kujitibu? Iko hapa miti dawa, miti tiba, ili unapotetereka kiafya basi uweze kupata. Lakini huwezi kupata tiba kama hujaelekezwa jinsi gani ya kutumia miti hii. Dokta, karibu tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu katika pori hili la Masange huku Kondoa.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika polini. Lengo na makusudio kukujuza wewe mtazamaji tiba muhimu na mujarabu kwa matatizo yanayokusibu.
Tayib.
Hapa mbele yetu kuna mti ambao maarufu kwa sisi watu wa kanda ya magharibi tunaita matako ya bibi. Usistaajabu kwa jina hilo. Huu hapa ni maarufu sana, sehemu nyingi upo. Huu mti unaitwa matako ya bibi.
Ya bibi.
Wanajua wao walioita matako ya bibi kwa sababu unatambaa, naona ndio sababu hiyo. Ni mti ambao uko aina mbili, kuna dume, kuna jike, yote inatibu, wala usio na shaka. Huu mti niliwahi kuusoma kwa bibi mmoja Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Mburahati.
Sawa.
Yeye kwake kwa kuna wateja wengi. Nilivyofika tukaelewana bei, nikampa, akaniambia basi jioni utakuja ili twende tukasome. Nimefika jioni, kitu alichoniambia aliniambia dash dash, sasa twende tuka dash dash. Nikastaajabu hiyo lugha. Tukatoka tukafika sehemu, akanionyesha mti wenyewe ndio hapa. Alikuwa amenionyesha kwenye upande wa kutibu matatizo ya nguvu za kiume na matatizo ya ngiri. Sasa baada ya nikamuuliza kwa nini umeniambia dash dash, twende tuka dash dash? Akaniambia ukiwa na jambo na mtu unataka watu wengine wasijue kinachoendelea kwa ile issue yenu, tumia jina ambalo litakuwa kati kwa kati, dash dash, twende tuka dash dash.
Sawa sawa. Ndiyo.
Umeona hapo utakuwa umeweka kati kwa kati, watabaki wanawaza ya kwao, lakini nyinyi mtafanya ya kwenu.
Ya kwenu.
Ehe, kwa ndio nikaa nimepatia hapo jina la dash dash.
Dash dash.
Sasa mti huu unatibu vipi? Huu mti unatibu magonjwa mengi mno. Unatibu uchawi, mtu amelishwa uchawi ule, uchawi wa kulishwa ule unatibu.
Uchawi.
Ukitumia majani yake kwa kutafuna unatibu. Pia unatibu miguu ya kichawi. Mtu ambaye amesumbuliwa na matatizo ya miguu ya kichawi anachemsha, akishachemsha na kandia ile miguu yake, ingine anakuwa anakunywa. Inatibu kabisa matatizo ya miguu yanayosababishwa na uchawi. Pia inatibu matatizo ya ngiri. Kuna kiazi chake. Unachimba kile kiazi, unakiponda pamoja na karanga, alafu yale maji yake ndio unakuwa unakunywa. Inatibu kabisa ngiri bila shida yoyote. Kubwa kuliko huu mti unatibu matatizo ya vidonda vya tumbo kwa mara moja. Allah, Allah, Allah. Hiyo ndio ajabu ya Rahmani. Huu mti kwa wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo sugu, umeugua miaka na miaka, tumia huu mti matako ya bibi. Kwa jina nyingine tunaita dash dash.
Huyo vidonda vya tumbo inakuwaje? Ana matumizi yake.
Process zake anauchukua huu hapa, anachukua majani yake, anaponda ponda, anachemsha na maziwa.
Sawa.
Akishachemsha na maziwa anakunywa. Kwa mfano anaweza kunywa asubuhi, kanywa jioni, mchana kanywa na jioni. Matatizo ya vidonda vya tumbo anakuwa ameagana. Huu unatibu vidonda vya tumbo kwa mara moja. Lakini mtu ukimwambia hii dawa inatibu kwa mara moja, ataona wewe ndio mchawi mwenyewe.
Kwa nini maji yake ni maziwa?
Maji yake ni maziwa kwa sababu gani? Kwanza maziwa yana kawaida ya kwenda kupoza vile vidonda vya tumbo.
Ndiyo.
Umeona? Sasa hii wakati amepoza vile vidonda vya tumbo, hii inafanya kazi ya kutibu kwa sababu ina asili ya utelezi. Umeona? Na ushauri wangu kwa wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, na washauri watumie kuanzia siku 3, ikizidi siku 5. Sababu hata ukienda kwa fundi seremala anachukua randa, anaulanda ubao, ubao unakuwa unakuwa uko safi.
Unanyooka.
Lakini huwa aridhiki kwamba kuona ubao umenyoka, lazima achukue na msasa. Akishapiga msasa ndio anajiridhisha, anasema ubao umekuwa smooth. Kwa na wewe sasa, ili ujiridhishe kwamba umepona matatizo yako ya vidonda vya tumbo, tumia dawa kuanzia siku 3 mpaka siku 5, ikibidi wiki, kwa wale ambao umeugua miaka mingi. Hii ni dawa mujarabu. Tatizo lolote la vidonda vya tumbo vya aina yoyote, vyo katika utumbo mkubwa, utumbo mdogo, tumia hii dawa. Ni mujarabu, mujarabu, mujarabu. Matatizo hayo unakuwa ni wenye kuondokana nayo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Haya ni mafundisho ambayo unayapata moja kwa moja kupitia kwa mtaalamu wangu hapa, daktari wangu Dr. Omari Bihizi, tukiwa tuko porini takriban wiki ya pili sasa, tunakwenda ya tatu, kuhakikisha kwamba unajitibu wewe mwenyewe na unapona, Mwenyezi Mungu akijalia kwa uwezo wake insha Allah. Tumia miti dawa hii ambayo tuko porini huku katika kukufahamisha ndani ya kipindi chetu hiki cha tiba na afya. Wadhamini wakuu kipindi hiki ni Ngaka, dawa mujarabu kabisa kwa ajili ya kufukuza wachawi na wanga na wale ambao wanakuonea kijicho ama maya kwenye shughuli zako, iwe kazini, iwe nyumbani kwako, iwe shambani kwako. Ngaka ndio mkombozi wa tatizo lako. Maradhi mengine, fuatilia klipu zetu nyingi kupitia vipindi hivi vya tiba na afya Mtoro TV. Wenzangu nyuma ya kamera ni Jafari Chings Sanjari na Abeid Ramadhani Mbonda ambaye ni msimamizi wa kipindi hiki. Nyuma ya kamera namba 2 alikuwepo Zubeir mwana wa Kisuli. Daktari wangu hapa ni Dr. Omari Bihizi. Pongezi kwako meneja vipindi Aisha binti Kibwana. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi hiki. Nirejea kusema tu bado tuko katika jiji la Dodoma, wilaya ya Kondoa, katika kata hii ya Masange. Wenzangu nimeshawataja hapo. Mimi ni Sheikh Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema, ila usisahau kusubscribe Masjid Mtoro Online TV. Saluti kwako.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IR.